Bwana, ndio hivyo, ni vibe la kutosha la wanachama wa Simba Raha, na hii hapa ni safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho. Bwana, mwenyekiti wa msafara niko naye hapa. Bwana, mambo vipi bwana?
Ase, mambo poa sana kama unavyotuona, safari imeshaanza jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, na tunaelekea jijini Dar es Salaam, pwani ya Dar es Salaam. Kimsingi kama unavyotuona tumejiandaa kaka, kwenye gari hii na kuhakikishia tuna mbuzi wawili na wazee wafupi wawili.
Wale ambao nimeona pale hivi.
Kaka, tuna mbuzi wawili na wazee wafupi wawili. Tulichokigundua, mabaunsa wa wenzetu Dar es Salaam wanaogopa mbuzi na wazee. Kwa hiyo sisi kama watu wa Arusha tumeamua kubeba wazee na mbuzi ili tukawatishe Dar es Salaam.
Mechi ya kesho vipi mnaitazamaje bwana?
Mechi ya kesho, kwa story ambazo ninazo mpaka sasa hivi, Rais Samia Suluhu Hassan, rais ambaye anaupiga mwingi, ameahidi milioni 10 kila goli. Lakini mara ya mwisho kocha anazungumza na Mpanzu, Mpanzu amemwahidi atafanya mazuri. Kwa hiyo sasa na wasiwasi nchi kama nchi, rais asije akatoa hela nyingi zaidi kwa Simba, maana kama tutafunga goli 9 kaka, ni milioni 90 hiyo.
Milioni 90 hiyo.
Ni milioni 90 ambayo itatoka serikalini na kwenda Simba Sports Club. Yeah.
Bwana sawa, huyu hapo ni Ernest, lakini we ni mwenyekiti wa kamati ya usafiri mkoa wa Arusha. Hebu tuambie bwana, siri ya mafanikio ni ipi?
Kikubwa tuna watu ambao wako smart sana. Tumekuwa na mhamasishaji ambaye anafanya kazi kubwa sana mkoani kwetu Arusha, Mbongo Mbongo, kwa kweli apewe maua yake, anafanya vizuri. Lakini wenye viti wa matawi, tuna katibu wetu wa mkoa Ostaz Sabiti, anafanya kazi bora sana. Kwa sisi kama Arusha tumeshikamana na nani yetu, slogan ya Simba ni Simba nguvu moja. Basi tunatumia slogan ya Simba nguvu moja na kufanya makubwa. Unaona leo tumetoa kosta za kutosha. Tunazungumzia kosta 4 mkoa wa Arusha, lakini magari madogo madogo ambayo yametoka hapa yanaelekea Dar es Salaam ni magari zaidi ya 9. Unaweza ukaona ni kiasi gani ambao Simba tumeshikamana kwa mkoa wetu wa Arusha. Lakini sio hilo tu, unaona Simba Sports Club ilipokuja mkoani Arusha, tumekuja kucheza na Coastal Union, tumeondoka na goli 3-0 ya magoli hat-trick ya magoli ya Steven Desi Mukwala. Kwa hiyo unaona kiasi gani Simba Sports Club mkoa wa Arusha inafanya vizuri.
Bwana sawa, huyo ni Ernest, lakini pia kuna wanachama wengi hapa, tutazungumza mengi kuhusiana na safari hiyo. Bwana, inakuwaje bwana?
Fresh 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 mani.
Bwana, unaitwa nani mani?
Naitwa Ramadhani Mange, ukinipata hapo maeneo ya madukani Morombo, Rama Chips maarufu. Kiulizia hapo uhakika mzee.
Rama Chips mwenyewe.
Rama Chips hapo.
Bwana, Dar es Salaam ndio imewadia, hebu tuambie hii safari iko vipi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujaona changamoto yoyote, naona safari inaenda ni vizuri. Hamna changamoto yoyote inayotokea, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu atufikishe salama kwa ajili ya kwenda kushabikia timu yetu tuweze kushinda, kufuzu. Hii tunavuka mzee mwaka huu.
Hii kuvuka lazima.
Hii kuvuka ni lazima. Hii.
Bwana sawa, lakini pia afisa hamasa, bwana mambo vipi bwana?
Bwana ubaya ubwela, udugu umala, kibile mwali kivika. Wakati umefika, matawi yote ya mkoa wa Arusha tupo kamili gado na safari yetu muda huu ndo tunaianza. Kama unavyojionea msafara wa mabasi 4 na magari ya private si chini ya 20, lakini tupo na vibe la kutosha ndani ya mkoa wetu wa Arusha.
Bwana sawa, hii safari itakuwa safari aina gani bwana?
Ya, hii ni safari iliyopewa baraka zote na Mwenyezi Mungu mweza wa yote. Nadhani umejionea, tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Na kwa uwezo wake muweza wa yote tutarudi Dar es Salaam ndani ya mkoa wetu wa Arusha tukiwa tumevuka insha Allah.
Bwana umetisha sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, nimalize na wadau wengine hapa. Mambo ni mazuri sana, wamepoa sana. Bwana inakuwa vipi bwana?
Poa, sinaje brother?
Bwana fresh kabisa, unaitwa nani bwana?
Naitwa Sungura.
Sungura mwenyewe. Bwana unasafiri kuelekea Dar es Salaam, tuambie mechi ya kesho unaitazama vipi?
Naitazama kule tunapata ushindi. Na tutafuzu. Watu wameongea mengi sana lakini kesho tunafuzu. Ndio.
Bwana umetisha sana bwana.
Amani naogopa.
Bwana, hawa ni wanachama wa Simba Raha wakizungumza moja kwa moja. Safari inaanzia hapa Arusha kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho. Ndio hivyo, tuwatakie safari njema. Ndio msafara wa wanachama zaidi ya 100 wakiwa hapa kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho. Mimi naitwa Godson Jackson.